Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama ba'du. Ndugu zetu ambao mtaangalia televisheni hii yetu Bilal Online TV, msiache kulike, msiache kucomment, msiache kusubscribe na vile vile kushare kwa watu wengine. Ama bado. Leo pia tunazungumza mambo yaliyohusu katika nchi ya huko Urusi na wenzake, Urusi na wenzake. Hawa Urusi, hii nchi inayozungumzwa inapigania vita. Hii nchi ni ya Warusi, na watu wake wanazungumza Kirusi. Lakini ndio hivyo. Marekani kutokana na uroho wake uliomkamata sawa sawa, ana haja Marekani ya kuitawala dunia. Lakini lazima ajue mtawala wa dunia hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio anatawala hii dunia. Sasa na yoyote mwingine atakayekuwa na roho ukafikia hatua kwamba na yeye anataka atawale dunia, basi ajue atapotea tu na atapata matatizo na atasababisha madhara mbalimbali. Basi ndugu zangu, tunapaswa tufahamu kwamba makosa, matatizo yaliyompata Marekani hivi sasa ni kwa sababu yeye alikuwa na fikra tatu. Hizi fikra tatu hizi alizokuwa nazo Marekani, hizi ndio mfanya sasa anaingia ndani ya umaskini, sasa anaingia ndani ya balaa. Na sasa kama walivyofanya Wajerumani wakati wa Hitler, walikwenda juu sana Wajerumani, lakini ilipokuja fikra sasa wanataka washike nafasi ya Mungu kuitawala dunia, wakasahau kwamba mtawala wa dunia ni Allah. Walishuka mpaka leo Wajerumani wako kwenye sehemu ya mkia. Na huyu naye Marekani naye anataka atawale dunia. Haiwezekani wala hatofanikiwa. Na sasa ajitayarishe Marekani kuingia ndani ya hasara, ajitayarishe kuingia ndani ya umaskini. Haja yake kubwa. Kwa nini Marekani alimkamata Zelensky ili aikamate hii nchi ya Zelensky? Kwa nini alifanya hivi? Alifanya hivi, yeye fikra zake zilikuwa tatu. Fikra ya kwanza ya Marekani ilikuwa anajua kama ataikamata hii nchi anayotawala Zelensky, ataikamata hii nchi, basi ni moja kwa moja yeye atatajirika kwa sababu hii nchi ina mali, hii nchi ina kilimo. Kwa hivyo anajua akimkamata huyu Zelensky na akawa yuko tayari Zelensky kuuza nchi yake, kuwauza watu wake, kuwatia ndani ya mashaka ili yeye awe bwana katika ile nchi, lakini kwa manufaa ya Marekani na NATO. Basi anajua akifanikiwa hivyo moja kwa moja Marekani inajua kwamba itafanikiwa. Kwa hivyo na ikajua haiwezi. Kwa hivyo la kwanza ilikuwa Marekani makusudio yake ni kuikamata Ukraine ili ule amweke mtu kama Zelensky alikuwa hana uzalendo, hana ubinadamu, amtumie mali za nchi ile ya nchi atumie yeye kwa manufaa ya watu wake. Lakini Warusi na wale watu wa nchi yake Ukraine wawe katika shida tu, wawe katika shida. Hii ndio lengo lake lilikuwa la kwanza. Lakini lengo lake la pili pia ilikuwa ni kuikamata Russia. Russia ili Marekani aikamate lazima akae jirani sana na Ukraine pale, aweko pale, ajitengeneze nguvu pale. Akijitengeneza akapata nguvu sawa sawa pale Ukraine, basi itakuwa rahisi kuwadhibiti nani? Kuwadhibiti Warusi. Kwa hivyo la pili katika mambo aliyotaka mpaka yakatokea yote haya ni kwamba alitaka abakie Ukraine, aitawale Ukraine, halafu pale yeye ndo afanye mipango ya kuwadhalilisha Warusi. Yani kama vile alivyokusudia Firauna kwamba awadhalilishe Wayahudi, yeye awe juu na wale wa watumwa wake. Fikra hii ndio alikuwa nayo Marekani. Akikaa pale awadhalilishe Warusi wawe ni watumwa wake, awatumie nchi ya Urusi pia utajiri wake atumie yeye, kila kitu athibitie. Kwa hivyo hii ndio fikra ya pili ilikuwa kwa Marekani. Na hiyo pia ilikuwa ni fikra, ni ajenda kubwa. Kwa hivyo ikawa haiwezekani, lazima ili kuwadhibiti Warusi, ili kuwatawala Warusi kwa njia nyepesi, lazima awepo pale Ukraine. Kwa hivyo hii ndio shabaha yake ya pili. Vile vile alikaa hapo kwa kujua kwamba wakati akishakaa hapo, kwa hivyo na akamtawala Mrusi, akaidhibiti Urusi Russia, basi moja kwa moja yaliyobakia katika dunia itakuwa kwake yeye rahisi.
Kila nchi atakayetaka kuisomba ataisomba tu. Kwa tamaa ya haya mambo mawili matatu makubwa, Russia nani Marekani ndio ikaanzisha vita. Ikaanzisha vita. Na lau kama Warusi wangekuwa hawakupata kiongozi kama Putin, wangekosa kiongozi kama Putin, saizi Warusi wangekuwa ni watumwa wa Marekani bila ya wasiwasi wowote. Lau kama wenyewe Warusi hawakuwa makini wakajielewa, manake nchi zote, nchi nyingi zinapata matatizo, wanafanikiwa Marekani kwa sababu wale raia hawajielewi. Wakishachukuliwa na mtu akaelezwa elezwa, basi wanapindua serikali yao, wanaiondoa serikali yao, wanaifanyia matatizo serikali yao, mpaka Marekani anapata kufanya vile anavyotaka. Kwa hivyo haya matatu ndio ilikuwa shabaha. Na sasa hivi kilichotokea baada Zelensky kufanya kazi ngumu, na ndio maana utaona kwa sababu shabaha ilikuwa itimizwe, lazima itimizwe, ndio utaona Marekani Zelensky akimwambia Marekani lete kifaa fulani, Marekani anapeleka. Lete bunduki aina fulani, Marekani anapeleka. Lete gari, magari ya aina fulani. Kila alichokuwa akisema Zelensky, basi Marekani ilikuwa inaitikia. Inaitikia kwa sababu inajua na ilikuwa ina hakika kwamba ndani ya mfumo huu waliokushaanzisha wao watashinda moja kwa moja. Lakini kwa bahati nzuri Russia ina kiongozi thabiti, Warusi wako thabiti, Warusi wameshikamana kama vile ambavyo wanavyotakiwa Waislamu washikamane kwa amri ya Allah, waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku. Leo sifa hii imekwenda Russia. Russia wameshikamana na wala hawafarikiani, na ndio maana wanafika katika maendeleo ya namna hii. Tayari wameshikamana, na sasa dola ya Marekani inaanguka, na sasa uwezo wa Marekani unaanguka, na huyu Zelensky sasa na yeye naona ndio hatari. Kwa hivyo hii tunasema kama ni barua kwa Zelensky. Maelezo haya ni barua kwa Zelensky, na kopi yake ya barua hii nakala ziwaendee vibaraka wote duniani. Kila nchi ina vibaraka, kila nchi. Hata sisi hapa Tanzania wako vibaraka, wako tayari wakiambiwa wapewe nafasi fulani, wako tayari kufanya mbinu na kusaidia mpaka hata kama raia watakufa, matatizo, mambo yataharibika, lakini hakuna, wao wako tayari. Kwa hivyo hawa ambao tunaosema vibaraka wako dunia nzima, lakini kwa Russia tayari wameshashindwa, hawawezi tena kufanikiwa. Russia wameshaporomoka, na sasa tabu na shida itamwendea kibaraka Zelensky, kwa sababu kila kibaraka mwisho wake kibaraka ni madhara tu. Hawezi mtu akawa kibaraka alafu eti akanufaika, mwisho wake atakuwa madhara tu. Leo Zelensky ameshaua watu wake kwa malaki. Leo Zelensky nchi yake ilikuwa kwenye ustawi, ilikuwa katika ustawi mkubwa, lakini kaitia ndani ya madhara nchi yake kwa kuwatia wa Marekani na kwa kubali kuwaumiza watu wake. Leo nchi yake imeshaingia katika ufakiri, imeshaingia katika tabu, haina tena ustawi uliokuwepo. Raia wengi wamekufa, watoto wengi wamekufa, wanawake wengi wamekufa, vijana wengi wamekufa, wazee wengi wamekufa, kwa sababu tu ya mtu mmoja Zelensky. Yeye amekubali kuwa kitwana, kuwa mtwana, wamekuwa mtumishi, kuwa mtwana, kuwa mtu basi wa Marekani. Hii ndio imesababisha. Lakini sasa kama pale mwanzo Zelensky alikuwa yumo ndani ya heshima kubwa kwa Marekani, alikuwa anapendwa sana kwa Marekani, lakini kwa sababu Marekani iliona kazi inayoifanya na Zelensky kazi anayoifanya, basi itawapeleka kwenye kushindwa, kwenye kushinda. Kwa hivyo wakawa wanamthamini sana Zelensky, kila anachotaka, wamepeleka silaha mpaka sasa Marekani imeshtuka, imeona kama tutaendelea kutoa silaha za namna hii na hazileti mafanikio yoyote, je, mambo yatakapobadilika tukawa sasa watu wameingia kutudhuru sisi, tutapigania silaha gani? Na zote tushazipeleka Ukraine. Wameshtuka. Lakini sasa kilichokuwa kimejionyesha sasa, Zelensky hana thamani tena kwa Marekani baada ya kushindwa hii kazi.
Sasa kazi imebakia kwa Zelensky mwenyewe aangalie, kwa sababu Marekani hawamthamini tena sasa, kwa sababu kazi ameshindwa, na Marekani ishapata hakika, ina uhakika kwamba hawawezi kufanikiwa kupitia huyu Zelensky. Kwa hivyo sasa wamezuia kila kitu na wataendelea kuzuia, kwa sababu sasa Zelensky hana thamani tena kwa Marekani. Kwa kuwa hana thamani tena, Zelensky sasa ajiangalie mwenyewe. Kuna hatari, kuna hatari kwa namna alivyoitia hasara Marekani, kwa namna alivyoitia NATO hasara. Na ameitia NATO kwa sababu yeye alikuwa anawahakikishia, nikipata silaha hii nitampiga Mrusi na nitashinda. Anapelekewa, nikipata silaha hii nitamshinda Mrusi. Marekani kutokana, ndio vile tulivyozungumza mwanzo, Mwenyezi Mungu akitaka kuwaadhibu watu, wale wenye akili huwatoa akili, mpaka ikatangulia ile adabu. Ikitangulia ile adabu, wakawa sasa washaadabika sawa sawa, Allah huwarudishia akili zao. Marekani sasa imesharudishiwa akili kwa kupitia Ukraine, kwa kupitia Ukraine hawawezi tena wakafanya lolote wala wakafanya chochote. Na ule uhusiano sasa wa Marekani, kwa kuwa akili zimeshakuja, wameshajua kwamba Zelensky ametudanganya, yale alikuwa akitueleza si kweli. Kwa hivyo hawapo tena karibu pamoja naye. Kwa hivyo sasa Zelensky kuna mawili, hata hawa Marekani wenyewe wanaweza wakamgeuka tu, wanaweza wakamgeuka kwa sababu katia hasara. Anachukiwa sasa mpaka na raia wa nchi zote za NATO, kwa sababu Zelensky ndio aliyosababisha nchi za NATO ziingie ndani ya madhara. Kwa hivyo wale raia hakuna anayempenda Zelensky. Kwa hivyo ameshaingia sasa Zelensky ndani ya matatizo, sasa yuko peke yake. Na hii ndio hatari ya ukibaraka. Ukifanya ukibaraka, ukauza nchi yako, ukatia matatizo ndani ya nchi yako, ukumbuke matokeo yako. Njia wanayopita hawa watu wanaouza nchi zao ni hizo hizo. Ukibaraka matokeo yake ni hayo. Zelensky sasa amebakia peke yake na hakuna tena Zelensky kitakachomsaidia sasa, na aangalie asije akakamatwa Zelensky sasa hivi, manake hata Wamarekani sasa hivi wanamtizama Zelensky sio kama ule mtizamo wa kwanza. Kwa hivyo wanaweza wakamwachia tu, wakamwambia pita hapa kwenye usalama wako, kumbe ndio kwenye hatari wake, akabomoka. Tumefahamiana. Na Urusi wanamhitajia kwa uvumba na udi, wanamhitajia Zelensky kwa uvumba na udi, wamo ndani ya shughuli. Kwa hivyo aangalie, anaweza Zelensky sasa hivi akaumizwa kutokana na Wamarekani wenyewe, kwa sababu mpaka raia wa Kimarekani wamejua sasa. Ukitizama mahoteli yamefungwa Marekani, ukitizama manini haya mabaa yao wamefunga, ukitizama mabenki yamefungwa, ukitizama maendeleo mbalimbali wamekosa sasa hivi Wamarekani wamekosa. Na hii yote walimtegemea Zelensky kwamba atawakomboa. Kwa hivyo ameshachukiwa na raia wote. Kwa hivyo Zelensky sasa aangalie, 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 huenda katika wakati wowote akaja akajikutia naye ameshaingia ndani ya mikono mibaya na ameshamalizika. Kwa hivyo hili ni funzo, wajifunze wale watu vibaraka, vibaraka. Hii ni barua tunampelekea Zelensky, lakini nakala yake tunaituma kwa vibarua wote duniani. Hata Afrika kuna vibaraka wengi tu. Utaona mtu, utaona ushahidi wa ubaraka ni huu kwamba mtu anahitilafiana, haelewani kimawazo na rais wake au na serikali yake, lakini anasema yeye anakwenda Ulaya, anakwenda Ulaya. Unakwenda kufanya ndugu yako, kaa naye uelewane naye, mpange mipango mizuri, akikuita mwitikie, ukiwa na mweleze katika njia nzuri. Lakini akikubaliana mtu kuwa kibaraka, ndio utasikia sasa sisi tunaondoka tunakwenda Marekani, sasa mimi naondoka, nishakwenda Urusi, nishakwenda wapi huko Ulaya, Uingereza. Hayasaidii. Matokeo ya kila kibaraka mwisho wake ni hasara. Na sasa tukae macho yetu yote tumwangalie Zelensky, kwa sababu yeye ndo ameua watu wake, nchi ameitia katika hasara kubwa kabisa kabisa, na yeye sasa ni zamu yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.